Kuna methali moja maarufu ya Kiafrika nimewahi kuisikia. Inasema kwamba paka anayetaka kuwa simba lazima apoteze hamu ya kula panya. A cat that wants to be a lion must lose appetites for rats. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu ambaye anataka matokeo mapya kwenye maisha lazima awe tayari kuachana na tabia za zamani, awe tayari kuachana na mambo ambayo alikuwa amezoea kuyafanya. Maanake matokeo mapya yanahitaji tabia mpya. Huwezi ukawa unataka kupata matokeo mapya hasa kwenye mwaka huu mpya, alafu hauko tayari kuja na tabia mpya, hauko tayari kuja na namna mpya ya ufanyaji vitu. Kuna kitu ambacho mara nyingi huwa kinajirudia kwenye maisha yetu, huwa kinaitwa blind consistency. Yaani utakuta unafanya biashara lakini unakuwa na mwendelezo ndio, lakini kuna kitu ambacho unakirudia kukifanya namna ile ile mara zote na unatarajia matokeo tofauti. Albert Einstein aliwahi kusema kwamba upungufu wa akili ni pale ambapo mtu unataka kutatua matatizo kwa kutumia akili ile ile uliyokuwa nayo wakati unayatengeneza hayo matatizo. Sasa utakuta mtu sawa, una mwendelezo, lakini namna yako ya kufanya mambo hauboreshi chochote, unafanya namna ile ile tena na tena tena na tena, na unategemea matokeo tofauti. Nikwambia matokeo tofauti huwezi kuyaona. Ukitaka matokeo tofauti, lazima uwe tayari kutoka kwenye ile comfort zone. Kuna mstari kwenye Biblia unasema divai mpya lazima sharti ikae kwenye kiriba kipya. Huwezi ukaweka divai mpya kwenye kiriba cha zamani. Maanake ukitaka matokeo mapya lazima ujenge tabia mpya. Kwenye biashara ukitaka matokeo mapya lazima uangalie strategy ambazo zimekufikisha hapa. Je, ni namna gani unaweza ukaziboresha ili upate matokeo mapya? Paka anayetaka kuwa simba lazima apoteze hamu ya kula panya.